Unajua ndo unamharibu. Unalijua hilo?
Aka mimi
Eh, nini? Tangia wewe na wewe hapo jana anaharibika kishenza afu wewe hapa mdogo wangu sio? Afu michongo yako unamletea ujue sio poa wala nini. Sasa kwa sababu unaitwa wewe tulia na wewe tusikia. Sasa kwa sababu unaitwa upumbavu leo utalipa. Ushawahi kwanza kufunuliwa? Ushawahi kupigwa mimbata kiwesuwesu?
kufunuliwa?
Eh.
Hebu twende bwana tena.
We. Nitakutia mikofi ujue tulia.
Alafu we sema nini?
Alafu ujue ndo unamharibu mtoto, si ndio?
Fanya kwetu.
Ushawahi kupigwa?
Muulize kashautu akatafunua.
Ushawahi kupigwa katafunua?
Israeli yupo?
Israeli? Mimi sifugi Maisraeli mundani.
Mwanao.
Ah, mwanangu hayupo.
Haya, mpe pishori yake.
Shikamoo.
Sema yote yanyoshe yote maneno yake, ndio mama yake mzazi.
Ndio nimekuja hapa.
Kwani wewe vipi? Si utulie, umekuja naye?
Basi kaa sikiliza habari za mwanao.
Nimekuja kuchukua vitu vyangu.
Sasa umekuja kunitaarifu, umekuja kunilalamikia au?
Nimekuja kukupa taarifa mwanao mwizi kanibia simu yangu, eleni zangu, pochi kavichukua.
Sasa mwambie sasa ile hiyo silver za abu, mwambie.
Ya dhahabu bibi, ya dhahabu.
Mwambie. Yaani wewe maliza leo pishori yako yote maliza kwa bibi.
Eh.
Mbona haya makubwa haya?
Nataka vitu vyangu mama.
Sasa unataka vitu vyako mwanangu, mimi ndio nimechukua.
Si ndio mwanao kachukua?
Sasa sikiza nikwambie. Wewe kilichopo usubirie atakapokuja hapa mimi nitamwambia.
Nenda polisi. Sasa ndio nenda polisi.
Eh.
Hilo ndio jibu.
Ndio.
Sasa kama mngekuwa mnataka kwenda polisi wala msingekuja hapa, msingepata tabu kuja hapa. Na mnajisumbua. Kumbe polisi mnapajua. Sasa mmefuata nini?
Mimi nataka vitu vyangu.
Nakuuliza hivi, polisi bila raia angekuwepo?
Ndio nataka vitu vyangu mimi.
Sasa mimi ndo sijachukua mimi, mtafute.
Wewe ndio mwanao.
Mtafute kwani kumzaa sababu?
Si ndio nimekuja hapa?
Mbona kuku anazaa afa anachana na mwanae?
Hapa si ndio kwao? Hapa si ndio kwao?
Tatizo sio, yani sio tatizo kwamba kusema hapa kwao ndo uje hapa.
Sikiza nikwambie, hata baadaye ukienda njoo na Arabi. Mimi ndo nakupa ushauri. Mimi rafiki yangu. Ule humu ndani ubange mtu, panga mkononi.
Eh.
Upo? Huyu mama mtu ana lolote, ana msaada wote kufanya hapa.
Nipo.
Hapo ndo kashamaliza.
Eh. Eh.
Hali ndio hiyo. Wewe nenda, lakini njoo baadaye na Arabi.
Naondoka mama, nikija hapa nataka vitu vyangu.
Yaani ndio hivyo. Akamatwe tu.
We mwana wewe, yani wewe mwana siku hizi uko kama jini wewe. Wa jini eh? Ah, mtoto wa filiti wewe. Wewe mwenyewe una yako mangapi? Una yako kibao hapo ulipo.
Lakini mwanao mwizi. Sasa tuseme kweli mwanao mwizi.
Mbona wewe tabia zako tuzisemi hizi? Ala. Huyu yuko mwizi mama. Huyu yuko mama anachukua skin tight za watu anavaa mama, mtoto wa kiume. Na fulani mtindo mmoja mtaani sina amani mimi mama. Nikipita mtaani kwa mama aibu.
Shoga yangu ndio hapa kwa Mpemba. Yaani hapa Mpemba! Mpemba ya he.
We Mpemba wewe.
Kama unioni na udira.
Naliona.
Sho.
Lakini habari.
Odi.
Manake wa mtaa hapa.
Wasija katusikia bure.
Mpemba misimu miwili miwili.
Mpesa hiyo, mpesa hiyo, pesa hiyo mama.
Nimekwambia ndio Mpemba babu. Chezea.
Mwanipamba tu, mwanipamba tu.
Ah, hamna kukupamba.
Ila Mpemba, nikupe sifa zako kwanza.
Nama.
Hiki kitu hiki kimekaa mahala pake, wala hakijatundikwa.
Iki eh?
Alafu ukiingia chini na huo msuli ule bindo ulofunga unanimaliza.
Mi msuli tu huo.
Ilaha tu yani.
Unanimaliza.
Ilaha tu.
Hivi eti linanitosha mimi?
Ah.
Unaniingia?
Haida alikuingia sababu si lako langu mie.
Mpemba bwana.
Mpemba kuweke vizuri.
Tani.
Mpemba, umekuja hapa.
Na mama.
Nimemletea huyo shoga yangu.
Ah, shoga ishamuona huyu shoga huyu. Ah, ishamuona shoga yo.
Ah. Ah,
Una
Ishamuona.
Mpemba bado huko.
macho. Una macho.
Na mama.
Unamuona kwanza mtoto rangi.
Naona, naona.
Eh, kama kule kule kwetu Pemba.
Naona kwetu tumbe. Kwetu tumbe nyikani kule kojifa.
Mpemba. Unajua Mpemba shida yangu nini? Shida yangu mimi nimekuja kukopa kwa pesa kwa riba.
Kunikopa pesa kwa riba. Pesa kwa riba, lakini sasa mwambie kitu. Natoa pesa laki kwa laki.
Shona, lakini sasa nikishatoa laki yangu wewe warudisha shilingi ngapi? 150,000. Mutayari hamutayari?
Tuko tayari.
Mko tayari eh? Enye sasa tuseme niko tayari. Kama uko tayari
Sisi sindakugezea Mpemba na mimi niwe yahe.
utakuwa yahe kwa vitu hivyo, utakuwa yahe tu.
Si unaona mambo ya pwani.
Ehe.
Nikupe mate.
Na usinipe mate, watoto tafikiria vibaya na we. Umpe nani mate?
Basi sawa.
Nipe mate mimi nataka nipa mate ya nini mimi wewe? Unajua sana kuliko wewe mama danda eh?
Sasa leo maneno mengi ya nini? Toa pesa hiyo.
Ah, domo langu na haki niseme miewe eto twatumbe. Shika pesa hiyo, mimi sipigage hesabu sana, nikifanya hivi tushakubali wenyewe.
Asante Mpemba, cheza Mpemba na pesa zake.
Watanikoma.
Watakukoma kweli lakini kushazima sijui.
Hatari. Kazima nini sasa?
Ndio hivyo arudishe pesa zangu.
Sasa Mpemba. He. Shoga yangu vipi unaondoka bila kuaga? Vipi?
Vipi nini?
Atusubiriani?
Ah,
Ah, kwa
Hey, watoto nyi Pemba we.
Mpemba, Mpemba bye.
Naona. Naona.
Lazima uone.
Naona.
Yaani kama zani. Duniani kuna mengi yanaendelea. Ah, Alwatan.
Ah.
Kama zani mwanangu.
Baba.
Alwatan alhabib.
Ah, niambie shekhe. Eh?
Eh bwana, vipi ndugu yangu?
Ah, salama shekhe, vipi?
Siku nyingi hatuonani.
Ah, maisha ndugu yangu.
Upo hapa hapa mjini?
Natafuta maisha shehe.
Eh?
Eh.
Uono wako kwangu uweze kawa kunana. Hebu niambie maana siku nyingi sasa wangu hatujaonana.
Ni kweli.
Eh?
Unajua kuna jambo ambalo nilikuwa nafikiria kulianzisha.
Ndio. Ndio, ndio.
Na actually nimeshafikia hatua fulani hivi, lakini bado kuna kipingamizi, kuna kikwazo.
Sawa sawa. Kipingamizi gani tena hicho?
Kikwazo kilichokuwepo, nahitaji vijana.
Ndio bwana.
Kwa sababu nimeandaa shindano la hawa wacheza viduku. Unajua mjini ukiwatafuta watu kama hao kidogo unaingiza, unajua?
Ah. Eh. Sawa sawa.
Sasa pingamizi lilokuwepo sijapata vijana.
Ndio.
Na katika kichwa changu ni kwa mtu namfikiria ni wewe. Bali mtu wa kwanza kabisa kumfikiria ni wewe. Kwa sababu unajua ndo mambo yako.
Ah, ni kweli bwana, ila kosea ila.
Haya mambo yako unajua, lazima nikajua kabisa nikimpata mtu fulani hapa atafiti.
Ni kweli. Sawa sawa.
Sasa nakusikiza wewe.
Ila bwana, unajua kuna kitu kimoja.
Aha.
Wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Ila haya mambo kidogo mimi sasa hivi nimea break, yani nimeacha kidogo.
Sasa itakuwaje?
Ah, si unajua bwana, watu wazima kwamba ukubwa, haya nimeona kama nimekuwa, kwa hiyo umri wangu nahisi haufanani na vile vitu. Ila nitafanya kitu kimoja kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Mimi nitasimamia zoezi zima la kutafuta vijana, nitawatrain, nitakaa nao, nitawapa coaching ya uhakika.
Ah. Unaamini kabisa utafikia kiwango chako.
Nitakuletea
Mimi nataka kiwango kile kile cha kwako.
100%.
Basi haina shida.
100%.
Basi haina shida.
Eh? Yaani natamani hata ingekuwa zangu.
Basi haina shida kama ni hivyo sawa.
Ah, kuna noma.
Mimi nasubiria simu kutoka kwako niambie umefikia wapi.
Wewe yaani tena ikiwezekana nipe leo, kesho na kesho kutwa.
Siku tatu.
Nakuletea watu.
Basi haina shida.
Bali leo usielekee hivi.
Eh, nenda hivyo.
Haina noma. Sema kwenu hapa ingekuwa vizuri.
Ah, ila kitambo eh.
Mngejenga madaraja.
Na wewe shoga yangu, twende bwana. Twende bwana. Yaani utaanza kujilemba.
Ha, unataka nitoke haraka haraka na uso.
Mama he.
Ha.
Hey, hey. Mambo yashakuwa mambo leo, hasa siku yangu leo. Afadhali Mungu si asumani lonsha kamata leo. Natafuta sana, huu ni mtaa 52 natafuta nyie. Madude nyie nyama nyie. Mshanizulumu sana kwa nyie.
Ba!
Ba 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 la ng'ombe hilo.
Mpemba taratibu Mpemba.
Taratibu ajue. Kwanza wewe.
Subiri, subiri.
Angalia nakwambiaje? Wewe msubiri nini?
Mpemba taratibu, taratibu Mpemba.
Hebu wewe taratibu ya madrasa iko Tumbe Kibiriti.
Siwasikia hali yake.
Hiyo madrasa Sheikh Maulidi yapiga dufu sana. Hela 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 nayo hela leo. Na pesa hizi baba, maana mama hizi mama. Hela. Wazikata sema mfanya wakati nakudai. Hapa sina maneno ya kupa. Wala wewe sichereshi we.
Mpemba taratibu.
Twendeni tutaki masema. Baba, ngoja we.
Bwana subiri bwana Mpemba usizalishe hivyo.
Kwanza ikijeba tunakumaliza.
Wewe subiri bwana Mpemba nini?
Simdhalilishi na mdai pesa yangu mtoto. Twende hakuna chapa.
Mpemba, subiri, subiri.
Hawa pigana karate, mimi sikuogopi hivyo, twende.
Nani? Mpemba tule.
Twende huko. Twende utakwenda. Ewe kumbe huyu vizuri.
Mpemba subiri kwanza.
Mpema fanya nini? Wewe niacha niacha.
Mpemba
Twende huko. Maana nyie mulinifuata vizuri ukataka.
taratibu basi Mpemba.
Ewe kumbe unijui Sasa subiri.
Mpemba taratibu, Mpemba bwana.
Mpemba kama gani? Mpemba kama niacha.
Subiri Mpemba. Mbona hivi umekuwa mkorofi?
Subiri twende huku.
Mpemba.
Una baba huyu baba.
Nyie vipi?
Bwana mjumbe. Bwana mjumbe huyu mtwisha nileta huyu.
Kuna nini?
Mtapeli sana kumbe huyu. Alikuja akanikopa pesa zangu huyu.
Amekupa hela kuanzia lini?
Huyu. Kwanza huyu hafata kidogo.
Ni kiasi gani unamdai?
Mjomba sio kukopesha kiasi gani huyu bwana, nilimkopesha hela nyingi sana, kuna 100,000.
Sasa
Na alafu alikuja na laki, mlitaka 100,000 na ngapi vile? 150,000 eh?
100,000 akatuambia liba 150,000.
100,000 ndio 150,000 na nakudai.
ulivyomkopesha wewe, kuna shahidi?
Shahidi huyu hapa huyu. Huyu afadhali huyu.
Nyie hela watu mmechukua
Ndio,
100,000.
Ah.
Lini mmechukua hela watu?
wiki iliyopita.
Na kwa nini msirudishe hela watu?
Huyu hapa ndo alochukua.
Entu.
Umechukua hela watu? Watu?
Huyo ndio hivyo mjumbe.
Umechukua hela watu?
Sasa subiri. Wewe ndo baba mimi.
Hebu tulia kwanza. Sasa sikiliza. Ehe, mtaleta lini hela watu?
Wiki ijayo.
Wiki ijayo. Sasa sikiliza, sikiliza Mpemba.
Wiki ijayo eh?
Sasa sikiliza, hela watalipa, wataleta hapa kwa mimi mjumbe, sawa?
Uhakika bwana Jumbe?
Uhakika kabisa.
Wallahi pesa yangu kama sijaipata na kuvua nguo hii.
Pesa utaipata.
Nitaipata unigega nigamie, subiri. Eh baba wewe nja kushika suruali nja kuvua nguo hii.
Utaipata hapa. Sawa? Utakuja kuchukua hapo bwana.
Eh?
Nyie Wapemba msipendi sana kwa kukopa madeni yako msilipe. Ni hatari watu hawa. Sasa hela yako tuje kuchukua hapa, sawa? Haya.
Wallahi kama sikushusha nitakufanya hivi wewe fanya utakavyo mimi.
Haya wewe nenda. Hapana wewe nenda.
Unaweka kufanya hivi.
Mwache wewe nenda.
Subiri. Nenda zangu.
Sasa mnasikia? Hela wewe muilete kabla ya wiki haijafika.
Kama hivyo nilivyowaambia, sawa eh? Kinachotakiwa ni kuongeza juhudi, si umenielewa? Na katika haya mashindano hakuna mambo ya fitna, sawa? Kikubwa ni nyinyi kuongeza juhudi katika kazi yenu, na juhudi zenu ndizo zinazofanya mtu apate ushindi, si umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Na mashindano nimeamua yaanze tarehe 15 mwezi huu. Kwa hiyo mnachotakiwa mfanye mazoezi kwa wingi. Mfanye mazoezi sana kusudi mtu mshindi apatikane. Si umeelewa vizuri?
Sawa sawa. Sasa labda pengine nilikuwa nataka niulize. Inafanyaje yani ni makundi tutoka kwa makundi kwa makundi au sisi tu hapa kama sisi?
Makundi yapo. Kuna makundi mengine, nyinyi ni mojawapo. Sawa, na ndio maana nimekuja kuongea na nyinyi kuwapa ilani kwamba mzidi kuongeza mazoezi, sawa?
Sawa, maana wenzetu huko wanajifua.
Kwa kuzidisha ushindi wenu ni lazima mfanyeje? Muongeze mazoezi. Kwa sababu hamwezi kushinda kirahisi rahisi hivi. Si umeelewa vizuri?
Sawa sawa kabisa, sawa sawa.
Haya mashindano kwamba washindi watakuwa wangapi?
Washindi kawaida ni watatu. Kuna mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Na unajua nini Meja? Sisi kwanza tumefurahi kwa muono wako wa mbali, sababu unajua yaani una muonekano wa mbali. Maana sisi kazi zetu hizi waga zinadharaulika sana sababu tunaonekana wauni. Umeona? Yaani hatuthaminiki. Lakini wewe umeangalia mpaka leo hii. Tunaweza kwa sababu sisi tunachukua kwa sababu leo unajua mtaani sasa hivi mtu akienda zigeni singeli baba, singeli, singeli mama, singeli, singeli baba. Sitokuangusha meneja.
Tatizo unajua nini?
Be.
Mnaonekana wauni kwa sababu, sawa? Wengi mnajihusisha na makundi ya wauni, ya kihuni haya, mnakaa vilingeni, mnaiba, hamna kazi, vitu kama hivyo, umeona?
Ndio meneja.
Sasa mimi nimeumiza akili yangu nikaona kwa nini nisianzishe haya mashindano kama vijana mpo mnaweza, sawa eh?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nikaona nianzishe haya mashindano na yatakuwa yanasaidia vijana wenzangu, sawa? Mtapata ajira kupitana na kipaji chenu, mtaacha kukaa vilingeni na kufanya mambo ya kihuni, na hata heshima yenu pia mitaani itarudi.
Kipaji chetu sawa sawa. Matukio ya ajabu ajabu. Sawa sawa. Tunashukuru sana kwa muono wako wa mbali. Tutakuwa pamoja, hatutakuangusha.
Haina shida bwana. Sasa mimi ngoja niwaache. Tutazidi kuwasiliana. Usisahau tarehe 15 kama kawaida. Poa.
Wewe nao unaniumiza.
Sasa nakuumiza shoga yangu, sina kusuka na kuchana, nitakuchana, nitakusukaje bila kukuchana?
Ah. Uona chana haraka haraka shoga yangu vipi kwani?
Haya basi ngoja nikuchane taratibu. Kama mtoto.
Au unanionea donge?
Je, donge gani ndugu yangu? Nakuonea wivu, je, nywele zako zimejaa.
Ah, hizi kwa wapi hizo nywele zenyewe?
Sasa si hizi unazo.
Halo!
Kantangaze.
Hivi nyi wasichana, kwa nini kila nikipita mimi nyinyi mnapenda kucheka? Nilikuwa natafuta siku nyingi. Kwa nini kila nikipita mimi nyinyi mnacheka?
Mnachonicheka kitu gani? Kwa kasoro gani nilokuwa nayo mwilini?
Unajihisi au?
Au unaona mimi nimeazima, si ndio?
Wewe jioni.
Au unaona na ingolo nimeazima?
Kwani wewe nikuulize swali. Wewe unalingia
Kwa natafuta, yani niliwaloweka na leo nitafua bila sabuni, tena kavu kavu.
nani tamloweka wewe? Nakuuliza wewe mwanamke mzima usiokuwa na haya, kukisha asubuhi barazani kwa watu, usiku jioni kwa watu.
Mimi mwanamke mzima tena nimetimia na najiamini. Watoto wa kike kwanza wenzenu wanasuka saluni, nyinyi mnasuka na hapa kwenye mikeka.
Unajiamini kitu gani wewe? Kuliko wanaomba.
Yaani tena wewe.
Kwanza sio hivyo, ngoja kwanza nikuulize.
Wewe.
Kwa kipi haswa?
Yaani mnanionea wivu au kwa uzuri nilokuwa nao ndio maana yani hapa mlali kwa ajili yangu.
Kwa nguo za kuomba. Hey! Bibi umechemsha, uzuri gani uko na wewe?
He.
Wa Kalolite.
He.
Wewe umekuja na gari la mkaba, sio jana umefika mwenyewe.
Sikiza nikwambie, siku zote mtu mwenye akili hawezi akajibizana na mtu.
Wapi?
Shelewa eh? Kwanza najua mnanicheka, kuna vingi mvwazidi.
Ai.
Alafu hii natural beauty sio Carolite. Kwa elini.
Wapi? Ko wapi?
Waswahili Waswahili tu.
Na ngoja kwanza kuwazima ovyo.
Na utazima sana mwaka huu.
Nakwambia utajiju. Shoga yangu.
Katio. Njoo hapa.
Yaani mguu huu ulikuwa unakuja kwako.
Ehe, kunani tena?
Kwanza mtoto wa kike nikupe sifa zako. Unajua zikoje? Kwanza umpendeza. Yaani kuanzia juu mpaka chini unawapa shida watu mjini.
Shakuzoea bwana.
Ha!
Ehe, niambie kwangu kuna nini?
Na hiyo ndo wapi?
Ah, shoga yangu bombani huku bondeni kuna foleni bala.
Au umeona mimi ulikuwa unahisi mimi nakuja kwako shoga yangu ukajua hivi na hivi.
Ah, wapi we, nimechukua ndoo tu kwenda bombani.
Ha! Tuachane na hayo. Ile dela lako ulivaa juzi lile. Dela pambe hatari, dela la mpira shuti ukivaa unatingishika. Sasa likiingia kwenye mwili huu, yaani nakwambia itakuwa hatari mtaani.
Ah, unataka lile.
Nalitaka lile dela.
Ila shoga yangu wewe nako kuazima. Siku viatu vangu mpaka leo hujanirudishia.
Tuachane na mambo hayo, viatu vyako vyenyewe vimekaa kwenye enga pale naona vinaniletea usiku nitakuletea. Shida yangu lile dela. Nataka nilivae lile dela, kuna mashindano.
Kwanza unaenda nalo wapi? Mashindano?
Mashindano hujui?
Ya nini tena?
Uko wapi? Unajua viduku wewe? Kwanza kucheza viduku magoti yenyewe ninayo.
Wacha we. Kwa hiyo kumbe unaenda kufanyaje?
Ila naenda kuwakatikia miuno, yani naenda kuwatingishia, naenda kwa Si unajua kwa miuno hapa ndio kwake.
Asante. Na ninavyokujua wewe pambe.
Hapa miuno ndio mwake.
Kwa hiyo dela langu utaka katikie nalo nyongo.
Ile dela la mpira shoga yangu, dela zuri, dela pambe balaa.
Aya bwana shoga yangu tunavyoenda bombani kuja kugaia.
Kwanza unajua kitu gani watu wanachoshindania kwenye iko kiduku?
Kitu gani?
Wanashindania flat screen bibi. Check shia mtaa mzima niwe na flat.
Wacha wewe. Na ukilipata ile tuhemi.
We! Hey, kwanza hata kama siumu nitaongopa na umu watu najua atakuja kibao kumiminika na hata wanaondai wakija pale wakiona flat tu.
Na wengine utakutemea mate ya uso.
Hawezi kanidai kwanza. Hawezi kanidai, alafu najua watatangaza mtaa mzima.
Nenda basi nyumbani ukanisubirie.
Hapo.
Ah, poa baadaye.
Usichelewe basi.
Poa, nakuja sasa hivi. Ah, poa. Zubeda bwana, kwa kuwazima yule.
Unafanya nini hapa? Eh?
Njia alikuwa ananiulizia njia ya kutokea kule.
Hapa ndo sokoni mwanangu. Nimekutuma sokoni toka saa hizo.
Amna mama.
Eh? Nani huyu?
Ukaka alikuwa ananiuliza njia, mimi mwenyewe hata simjui mama.
Mtoto wewe utakuja kuniua mimi wewe. Njoo. Yaani nitakupiga.
Ma.
Ukikimbia nitakupiga mpaka nikuue.
Ma.
Tena hiyo mani. Nitakupiga leo wewe mpaka mikojo kutoke. Kabisa twende. Leo nitakupiga mpaka mikojo kutoke. Nakwambia nini mimi kusimama na wanaume vichochoroni? Twende.
Mmesikia hapo kishindano cha hapo? Hapo juu nyewe mlikuwa wapi kipindi kinaanza? Kumekucha. Eh? Matangazo jana tu hapa ametoka kupita matangazo, sasa ina siku ya tatu. Hiyo lazima, yani piga huwa na nitachukua tu.
Na huyo mmeo?
Mume wangu? Ah, afwe bwana wewe vipi masuala ya mume sana kujaji.
Subiri kwanza. Hivi unafahamu kama yule
Shoga yangu nasikia na yule dada naye. Dada yule muomba nguo eh? Ah, naenda shoga yangu, yani nataka tu support.
Mimi nimekusupport, sijajua huyu.
Mama
He, support zenu nyie. Salama. Marhaba, hujambo? Wewe fisadi kwadi hujambo?
Hapo bondeni tu kuliko tunazungumzia kuna wasichana, si unajua tena.
Kweli kama ongelea.
Tuko tunaongea.
Na sasa hivi kushakuwa mama duku. Kushashiba. Jamani, jamaa watakachekesha sana nyinyi. Hata sababu kuna viduku jamani.
Sasa kumbe viduku vipo wapi?
Viduku vipo Zanzibar bwana, Zanzibar huko. Huko Chake Chake huko, huko ja Zanzibar hapa, miembeni miembeni, tumbe tumbe viduku yani.
Mme wangu we mshamba, nyinyi mmezoea miduara. Huku ndo kuna viduku.
Kama shamba nilima, kama shamba sio nilime. Halima kama shamba nilima. Lakini nakwambia mimi nina viduku yangu. Wewe chekani sana lakini mimi nina viduku yangu.
Kwanza mwana nani Mzanzibari anajua kucheza kiduku?
Nani?
Nani huyo?
Mimi hapa, mimi hapa.
Huku mnaweza kucheza.
Miduana ndio wenyewe. Hapo hapo. Miduana wewe.
Huyu ndo mume wangu mie bwana.
Na kwa lenu lazima nije, mtanijua mimi ni nani. Unajifanya mwajua sana nye.
Haya bwana.
Mako joni.
Mshamba huyu, yani mshamba wa pema hata. Kwanza mimi yani nilitaka pesa. Wewe tuondoke. Sasa ndo mnaondoka?
Ah ah, aweza kutokea na panga kwa mimi nataka.
Ah, mnaweza.
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Sasa mama yangu, unajua mimi mpaka sasa hivi sielewi katika fungu gani. Mimi nimekuja ndani huko sikuti msosi wala nini yani. Na mimi nimetoka katika miungo yangu mimi na njaa bi mkubwa. Sasa mimi naishi vipi?
Hivi siku hizi wewe tupo sawa eh? Nakuuliza wewe tupo sawa siku hizi? Au hivyo vineo vyako vinakuzuzua?
Sasa bi mkubwa, kwani mimi kosa langu kudai msosi, kosa langu mimi sielewi maneno yote yanatoka wapi yani.
Moze umenipita hapa mimi kama gogo. Umenipita hapa Moze. Hata salamu hauna.
Lakini mimi asubuhi si nikusalimia bi mkubwa. Alafu mbona mama unakuwa na maneno ambazo mizunguko mirefu. Mimi nataka msosi basi, kama una nini hujapika nigete hela nikanunue mkate mimi nifanyie kwangu.
Hapo ndani wewe umemwacha boy wako. Kuna mtu wa kusema kaa chini kupikia wewe. Nenda huko huko kwa wavuta bangi wenzako na kwa bangi, nenda huko huko kadae chakula.
Mkubwa wewe mimi unipende na unikubali. Sema nini? Mimi nafanya michongo yangu na nitatoka. Na maisha yangu mimi ndakuwa sikutoi wala nini yani.
Nakwambia hivi Moze, uende kwa wao wanani wanakupenda wanani wanakupa bangi, mshenzi mkubwa wewe.
Robi.
Zubeda.
Nakuona kwenye ubora wako.
Mtoto wewe.
Ila Robi, nguo nyeupe singandi white kama roho yako vile ilivyokuwa nyeupe.
Kama rangi yako.
Yaani mimi hapo unaponimalizaga, chukua unachotaka.
Nachukua Robi, ndio ninachokupendea Robi mzee wa watu.
We, Kaka mtu wenyewe hapa.
Wewe
Ndio huyo kaka, atoe vitu vyangu.
Vitu gani wewe vipi?
Kaka, hebu piga kama Kaka,
unapiga nini mimi? hiyo
hebu nisikizeni hapa dukani kwangu,
kaka mpige, hebu kelele na wewe. Kaka mpige.
Hebu tulia kwanza. Naomba hebu subiri kwanza, subiri. Nini? Yeye mnakuja hapa mnafanya fujo dukani kwangu. Ndio mambo haya. Sikiliza, lazima tusikilizane. Hapa dukani kwangu mimi msiletee mambo ya ajabu. Msilete habari zenu za ajabu. Ngoja kwanza. Alafu ngoja nikuharibia. Tusikilizane, sikiliza nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe rafiki yangu unajua wanadai nani?
Huyu mdogo wangu.
Sawa. Ngoja kwanza. Sawa ndio. Wewe una
Kani wewe kaka sina mitaa.
Tulia basi. Mimi nataka tupate mwafaka. Kama mnamdai alipe.
Namdai.
Mimi nataka alipe. Haya, unamdai nini? Sema basi.
Makeup yangu na sigilia yangu.
Eti makeup yako
niambie
ndio utarudisha.
Wewe kaka, usichangie mada yoyote. Toa kwenye kazi zangu umeleta kwa sababu upumbavu.
Mdogo wako kaniuzia makeup.
Hebu tulia. Wewe nao utapigwa unaongea sana. Sasa wewe.
Alikuja kwa watu. Na hiyo sigilia yako mama ni
Acha kuongea kwanza, subiri. Oya, wewe.
Alijua na pesa.
Sasa wewe umekula ndizi yangu moja.
Wepesi. Wepesi. Abe. Haya, hebu kuja hapa. Unakwenda wapi?
Njoo, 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 njoo. Haya. Mazoezini kufanya nini?
Kule mama, mazoezi ya viduku.
Wewe mtoto huna adabu wewe. Unafurutu ada sasa eh? Nimekwambia nini mimi kuhusu mazoezi?
Lakini mami nishaanza.
Kwa hiyo kama umeanza nikufanyeje?
Hata si siku moja tu.
Alafu nitakupiga.
Siendi tena.
Mbona hivi mwanangu wewe unajitia hulka usiokuwa nayo? Eh? Umebadilika lini wewe? Nani kakwambia mtoto wa kike anaenda kushughulika na mambo ya viduku? Eh? Tena nakwambia nitakupiga Pendo. Usione babako hayupo kutaka kunipanda kichwani, umesikia? Nitakupiga. Naona unafurutu ada sasa eh? Nitakupiga au nitakunyonga wewe mtoto. Umeelewa vizuri?
Leo siku moja.
Sitaki we, mimi nikisema nataka ufite mdomo wako. Eh bo, kwenda kaoshe vyombo huko. Uvivu tu viduku viduku. Kaa kuosha vyombo huko. Utakuwa na msaga sumu. Bwana tena wewe anaimba wewe unacheketuka pale katikati. Eh bo, tena ushike adabu yako nakwambia. Kuanzia leo usiniambie.
Okay, mabibi na mabwana, kwenye kajishughuli ketu japokuwa kadogo lakini kakubwa, kana umri sana mkubwa tu. Leo kuna kajishindano chetu ambacho kinajumuisha madensa wa viduku pamoja na nyimbo zinginezo. Na mshindi wetu wa kwanza kabisa siku ya leo atajipatia subwoofer yenye spika 80. Na mshindi wa pili atajipatia flat screen ya nchi kama 80 hivi zikiwemo Kenya, Uganda, Tanzania, Nairobi, Dar es Salaam yenyewe, Tabora, Tanga na kadhalika. Na mshindi wa tatu atajipatia simu ya aina ya Nokia Torch. Atatuma message, ataingia WhatsApp, atatafuta magrupu Facebook na kadhalika. Na tupige makofi basi japo kidogo. Hawa ndio washiriki wetu, ndio washindani wetu hawa. Jamani washindani, mko tayari? Jamani, na kuna methali ambayo inasema hivi, asiyekubali kushindwa ewala. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Okay. DJ wangu, ni wakati wa kwako wa kufanya mambo yako. Hebu tupigie mziki, waanze na kundi la kiume hapa. Tunaomba wanaume tujipange hapa, ila mimi sichezi. Tujipange hapa. Ukisikia tu mziki unaanza, basi na nyinyi mnaanza. Mziki ukisimama na nyinyi mnasimama. Sasa kama ulikuwa umekaa utasimama, sawa? DJ twende.
Anakubaliana na nyinyi mwamba, watoto balikosi, anakubali wajukuu, mwanangu bado mafulana kukubiso, anisaidie mtoto wa kishepe, wewe viatu mzee wa bodaboda, anisaidie mdogo Rasaki baba Sale, ayapa sauti ya mwamba. Shemeji umebeba nini mabegani shemeji, shemeji umebeba nini unacheza shemeji, shemeji umebeba nini mabegani shemeji, shemeji umebeba nini unacheza shemeji, ukinipandise au ukinipana piga tena, ukinipandise au ukinipana weka dada, ukinipandise au ukinipana piga tena, ukinipandise.
La pili tuwataje, tunataka kundi la pili la watoto wa kike wafanye ya kwao kwanza. Alafu tunamtoa mmoja huku, tunamtoa mwingine kule, sawa? Sawa eh?
Ndio.
Twende huku DJ. Pandisha sauti, sogea hapa. Haya, kazi kwenu.
Funua baba, funua, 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 funua tena, funua, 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 funua dada, funua, funua, funua. Haya sasa. Watoto wa boksi anakubali kocha zangu ingia kati, nakuja kati na manyoka ingia kati, nakuja kati na kitambo ingia kati, nakuja kati kama vipi cheza, acheza usiogope cheza, acheza kabisa acheza, acheza na kubali mama cheza. Wewe mmoja anisaidie wakitoka sasa kwa
Jamani, yule rais ameshachaguliwa na yule baba kutoka. Kwa sisi bado tunaendelea na yetu. Hey!
Ilala nasikia sauti ya shadidi inanita.
Hey! Nani mashangani?
Ilala nasikia sauti.
Nani kazi tu DJ?
Sasa wewe umemchukua yule yule unamchukua kipango upi kaka?
Kwanza mimi nakukasirikia sana, nitakuumiza.
Funua tena, funua, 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 funua dada, funua, funua, funua,
DJ ngoja, ngoja kwanza. Tulia, tulia. DJ vitu.